Ninakusalimia tena katika jina la Mungu wetu. Ni wakati mwingine tena naomba nikuletee ujumbe mmoja mzuri sana wenye kichwa kinachosema moyo wa Msamaria. Moyo wa Msamaria ni kitu gani? Moyo wa Msamaria maana yake ni nini? Kabla hatujaona moyo wa Msamaria kile ulichobeba, natamani uelewe kwanza Msamaria ni nani. Asili ya Wasamaria ni watu ambao walipokuwa wanachukuliwa Wayahudi kwenda uhamishoni Babeli, na wakiwa wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna wale waliokuwepo kusini mwa Israeli na wengine waliokuwepo kaskazini. Sasa walibakia watu kule kusini, wakawachukua kwenda kuwajaza kaskazini. Alafu baadaye kuna watu walichukuliwa kutoka kule Babeli wakaletwa pale kaskazini. Sasa wale watu walipoletwa ni wageni, hawakuwa Wayahudi. Walipozaliana ndio kikatokea kizazi cha Wasamaria. Kwa kimsingi Wasamaria walikuwa ni Wayahudi chotara. So moyo wa Msamaria ni kitu gani? Moyo wa Msamaria maana yake ni tabia zilizokuweko ndani ya Wasamaria. Sikia nikwambie, Israeli walipotoka utumwani Babeli, walipofika pale katika kile kitabu cha Ezra Nehemia, unaweza kuona pale Nehemia anaanza mchakato pamoja na Ezra ambaye alikuwa kuhani kuwarudisha Wayahudi Israeli. Waliporudi kutoka utumwani Babel, inatuambia kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra Agano la Kale, walimjengea au walianza zoezi la kumjengea Mungu nini? Hekalu. Sasa walipomjengea Mungu hekalu lile, muda uliokuwa umeamuliwa kinabii ulikuwa ni miaka 46. Miaka 46. Lakini sasa, sorry, miaka 49. Miaka 49. Sasa katika miaka 49 walitumia miaka 46 kujenga hekalu. Kuna miaka mitatu waliochelewa, walicheleweshwa na Wasamaria. Sikia nikwambie, moyo wa Msamaria kuna vitu umebeba. Ukikutana na moyo wa Msamaria au mtu mwenye moyo wa Msamaria, atataka kukuchelewesha kwenye hatima yako. So kuna watu kwenye dunia hii wako kwa ajili ya kuwachelewesha wengine. Yaani kuna mtu au kuna watu unaweza ukahusiana nao, akawa rafiki, akawa mtu wa karibu, akawa mchungaji, akawa mtu yoyote yule, akawa nao jukumu la kukuchelewesha kwenye hatima yako. Ukimwona mtu wa namna hiyo, ujue huyo amebeba moyo wa Msamaria, kwa sababu Wasamaria waliinuka wakina Sanballat na kina Tobia, wakawa wanawacheka wakina Ezra na Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo walivyo. So kwa kila unachokifanya, hata kama Mungu amesema na wewe, hata kama kimebeba maana, hata kama umeona thamani ndani yake, nataka nikwambie kuna watu ukiwaambia watakuvunja moyo, watakukatisha tamaa, kwa sababu wamebeba tabia ya Msamaria. Kwa sababu moyo wa Msamaria huwa una tabia au huwa una desturi au una kanuni ya kumchelewesha mtu. Ukikutana na mtu mwenye moyo wa Msamaria atakuchelewesha kwenye hatima yako. Unanielewa? Atakuchelewesha kwenye hatima yako. So moyo wa Msamaria uko namna hiyo. Kwa hiyo tabia ya kwanza iliyoko ndani ya moyo wa Msamaria ni kukuchelewesha kwenye hatima yako. Tabia ya pili ya moyo wa Msamaria, wamebeba mema ambayo hawajatumwa. Kuna watu kwenye maisha yako wanaweza wakakutendea mema, lakini hawajatumwa na Mungu kwenye hayo mema. Kuwa makini na watu wanaokutendea mema. Kuna watu wanaokutendea mema, lengo lao ni kupata faida kwako, alafu wakishapata faida au wakisha kukutumia wanakutupa pembeni, wanakutelekeza. Huo ni moyo wa Msamaria. Yeye mara zote atataka kukutumia ili anufaike, atataka kukutumia ili apate faida, na atakuwa na mema ambayo anayafanya kwako. Ukimwona mtu wa namna hiyo kwenye maisha yako, na kuna watu waliocheleweshwa kwenye hatima zao. Kuna watu leo wanajuta kwa sababu ya kukutana na mtu fulani, kwa sababu alikutana na mtu mwenye moyo wa Msamaria. Kuwa makini na jichunge na mtu mwenye moyo wa Msamaria. Wanakutendea mema, hawajatumwa na Mungu. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako hawajatumwa na Mungu, ila wanakuja kukuchelewesha, na ili wakucheleweshe lazima wakutendee mema. Kuwa makini na mtu wa namna hiyo. Wewe jilinde na moyo wa Msamaria.